Kijana Arkam Rashid mwenye miaka 17 amelazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja baada ya kuchomwa kisu na kijana mwenziwe huko Bububu Skuli. Akielezea tukio hilo amesema imekuwa kawaida ya kijana huyo kumchokoza na kumuita jina ambalo hapendezwi nalo, ndipo alipomfahamisha na hapo ndio chanzo cha ugomvi kilipoanzia.
Tunapenda kundi chetu tunapenda kufanya mazoezi. Sasa kila tunapopita kwa watoto wa mtaani anichokoza mbavu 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 mbavu, nikamfuata mtoto kaambia usinitanie, sipendi matani, hasikii. Sasa leo nikamfuata kistaarabu tu, kwa usinitanie, endapo ukija kunitania tena nitakuja kukupiga. Kumwambia hivyo namba mgongo naondoka, karukia kwa visu, akaanza kunichoma choma kwa visu. Baada hapo mimi nikakimbia, yeye akakimbia, mimi nikakimbia barabarani kule, baada ya kupelekwa hospitali.
Ndio.
Ndio hivyo anichokoza mbavu jitu hulki anichokoza, ndio kama hivyo.
Mm. Mm. Ni rafiki yako.
Si rafiki yangu, amuonaona tu mtaani basi.
Mm. Huko nyuma mlikuwa mnafahamiana kabla ya leo ile tukio kutokea?
Tulikuwa scout sote pamoja, kuna familia na fresh,
Mm.
lakini mimi sipendi kuwashughulikia sana,
Mhm.
ndio kama hivyo.
Wakati tukio linatokea mlikuwa sehemu gani?
Tulikuwa kwenye duka la cherehani, sasa kupita kwa nyuma mimi nikamfuata, Aliingia pale mbele za watu, mimi nikamfuata kistaarabu tu, nikamweleza usinitanie, endapo kuja kunitania tena nitakuja kukupiga.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio nampa mgongo, narudi kule dukani kwa cherehani kule, naondoka, ndo kaja kunivamia.
Mhm. Mbona inasemekana kama ulimpiga wewe ndio ikawa sababu ya naye pia akasema narejesha ndio akakuchoma visu?
Sijampiga na watu walikuwepo, mimi sijampiga, nimepata tu kistaarabu.
Baada ya hilo tukio kutokezea, nini ambacho kilifuata baada ya hapo?
Mimi nikapiga mbio, nikanajizia mgongoni, nikajita mkono wa mbavu najizia, naenda barabarani nipate msaada na kupeleka hospitali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na yeye yule akakimbilia, sio kimbilia wapi, sijamshughulikia.
Wewe nani alikuchukua wakati akakupeleka hospitali?
Mimi boda boda tu pale akanibeba na mmoja akakaa nyuma yangu akanipeleka jeshini.
Mhm. Mhm.
Akapeleka jeshini, nikamwambia sijielewi tena pale.
Mhm. Mhm.
Nasor Saidi Juma ni mjomba wa Arkam, amesema taarifa hizo zilimshitua kutokana na kuzipokea tofauti na ilivyokuwa.
Taarifa zimeshtua kwa sababu ukiangalia hiyo taarifa inatoka mimi nipo kazini, ushanifahamu eh? Kwa wakati napigiwa simu taarifa ilikuwa kwamba huyo mtoto kashakufa. Kwa hiyo naweza nikwambia kile kijiji kizima kinajua kwamba huyu tayari kashakuwa marehemu. Kwa hiyo lazima taarifa tuzipokee kidogo mtihani. Kwa hiyo niliacha kila kitu nikakimbilia hapa. Ushanifahamu eh?
Mm.
Na taarifa ilituumiza sana na mpaka sasa hivi yuko hai, lakini mimi inaniumiza, watu hawajui tu. Napigiwa simu nimeambiwa kwamba mjomba wako kachomwa kisu. Ushanifahamu eh?
Mm.
Nikajiuliza pengine ni kisu cha kawaida tu kwa sababu ni utoto. Ushanifahamu? Mimi nikapuuza. Lakini baadaye nikapigiwa simu na watu wengine nje.
Ndio.
Ushanifahamu eh?
Mm.
Kwamba sasa hivi huyu mtu anakimbizwa Mnazi Mmoja na inavyoonekana kashakufa. Dadangu wewe acha tu. Kwa hiyo inabidi hapo moyo hauchukui unajua. Ushanifahamu eh?
Ndio.
Ikabidi mimi nikimbilie hapa Mnazi Mmoja. Kaja nikaiangalia hali hapo jinsi ilivyo.
Uliambiwa tukio hili kachomwa visu na nani?
Au ilikuwaje pia?
Naweza nikakwambia kwamba ni vijana ambao pengine ni rika saizi yake au vipi sijui, kwa sababu mimi alomfanyia ile tukio simjui mpaka muda huu.
Mhm.
Kwa hiyo nasubiri kwa tujue hapa ya hatua hapa itakavyokwenda, alafu tutaenda kufuatilia neno jingine. Ushanifahamu vizuri? Lakini visu kachomwa na vimeingia vizuri alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ampe afueni amnyanyue. Nadhani nyinyi mmemuona huko ndani, si ndio?
Tumemuona. Labda uliambiwa chanzo ilikuwa ni kitu gani?
Neno utani sijui au vipi, kwa nilivyoambiwa mimi kwamba huyo ambaye kamfanyia tukio yeye
Mhm. Eh.
alikuwa huyu anamuita huyo mbavu. Neno mbavu unajua ni yule mtu ambaye mwenye mwili wanavyosema wenyewe.
Yaani ilikuwa ambapo anaitwa yupi?
Sasa kati hapa wawili sijafafanua mbavu anaitwa yeye huyu ama anaitwa huyo huko. Ushanifahamu eh?
Mm.
Lakini katika hapo mmoja ndo alikuwa hataki hilo jina aitwe. Ushanifahamu?
Eh.
Mara kwanza kamuita, mara pili kamuita, lakini anapita na kurudi. Kwa hiyo mara tatu akaona Naona hasikii, itabidi amrudi. Sasa alomrudi aloitwa ambapo sijui ni nani. Kama ni huyu mgonjwa ama huyo mzima. Ushanifahamu vizuri?
Ehe.
Kwa hiyo kiufupi ametokea kama hayo, mimi nachanga. Kwa sababu ingekuwa ni kesi ya kumchora mtu tu ni mengine, lakini wewe unatia na kutoa. Ulikusudia kitu gani? Nyama ya ng'ombe ile, kwa sababu wewe unatia na kutoa. Kwa hiyo hapo sheria ifuate tu mkondo wake, hakuna jinsi.
Haya, labda kutokana na kauli za watu wanasema ilikuwa tayari ameshafariki. Je, ulipokuja Mnazi Mmoja wewe ulimuonaje?
Minusu kufariki. Tuongee kile kitu ambacho kipo. Ushanifahamu eh?
Mm.
Mimi siwezi kusema uongo.
Yeah.
Ushanifahamu eh? Nataka kunikuta mpaka sasa hivi nimekaa hapa. Siwezi kusema uongo, ni nusu ya kufariki.
Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano katika hospitali ya Mnazi Mmoja Mwanaidi Ali Daudi amesema kwa mujibu wa maelezo ya madaktari ni kuwa kijana huyo amechomwa kisu mara tatu sehemu za mgongoni na mara moja sehemu ya mkononi ambapo amepata majeraha makubwa.
Naitwa Mwanaidi Ali Daudi, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Tumempokea kijana Arkam Saleh mwenye umri wa miaka 17, ni mkazi wa Bububu katika kitengo cha emergency. Arkam aliletwa na kijana wa bodaboda. Alikuwa anatoka damu nyingi sana na pia alikuwa hajielewi wala hajitambui, kwa maana kapoteza fahamu kabisa. Kitengo cha emergency kikachukua jitihada ya kuokoa uhai wa kijana Arkam kwa kumpa huduma ya kwanza. Kwa maelezo ya daktari, anasema kuwa kachomwa visu vya mgongoni vitatu na mkononi, mkono wa kulia kimoja. Visu vya mgongoni vimepelekea mpaka kuumia pafu lake la mkono upande wa kulia. Baada ya kupata huduma ya kwanza emergency, ilipofika mida ya saa 10 wakampeleka kitengo cha ICU ili kupata matibabu zaidi. ICU nako pia kule wamempokea, wakamfanyia matibabu mpaka kufika leo mida ya mchana, kijana Arkam karejesha fahamu zake na anaweza kuongea, anaweza kula na anaendelea vizuri.
Sheha wa shehia ya Bububu Chemchemu Ame Makame Juma amethibitisha kutokea kwa taarifa hiyo, ambapo amesema kuwa vijana wawili hao inasemekana kuwa na ugomvi baina yao.
Nilipata taarifa kupitia kwa mjumbe wangu ambaye yupo zone A, Bububu School hapo. Alinipigia simu, bwana, huku kumetokea tatizo. Tatizo liliopo, kuna mtu kachomwa kisu cha mgongo. Na kwa kweli nilimwambia fuatilie hiyo taarifa kwa sababu mimi nipo mbali, na kwa bahati nzuri alifuatilia kwa kiasi chake, na ilipotokezea hatua alisita na akaniambia kwamba huyo mtu anapelekwa kituo cha polisi. Lakini walimpeleka yule mgonjwa kituo cha polisi kwa kuona kwamba hali yake haiko vizuri, waliamua kumpeleka hospitali jeshini. Na hospitali jeshini kwa taarifa ziliopo, basi waliamua kumpeleka Mnazi Mmoja. Inaonekana kwamba hali ilikuwa haipo vizuri sana. Kwa hiyo mimi siku ya leo niliamua kumtafuta mjumbe wangu aliyenipa mrejesho wa jana. Kwa bahati nzuri alinipa, lakini pia nikaona niende kujiridhisha mimi kama msimamizi wa shehia. Na nikaenda polisi pale. Kwa bahati nzuri nafika polisi nikakutana na mama mzazi wa kijana aliyechomwa kisu. Katika kufanya hoja na polisi, kwa maana kwamba anipe ripoti ya yule aliyefanya lile tukio na aliyefanyiwa, wakaniambia mama mzazi wa huyo kijana ndiyo huyo hapo. Kwa kweli yule mama alinipa ushirikiano wa kutosha, badala ya kumuuliza akaniambia kwamba ilikuwa ni ugomvi. Chanzo chake ni kwamba yule kijana ambaye ni mtoto wake anaitwa Akram Rashid alikuwa anaendesha viatu hivi vya miguu hivi vinavyokuwa vinatembea vyenye magurudumu vile, na barabara mwenyewe kidogo yuko vizuri, basi nawapa ushawishi fulani. Kwa maana hiyo yule kijana alikuja kuanguka, huyo anatembea kwa viatu vile. Vijana wenzake, huyo Akram Rashid alianguka, vijana wenzake wakaamua kumzomea, na kwa bahati mbaya Bilisi akachukua nafasi yake. Wakaamua kupigana, walipigana pale inaonekana. Kwa hivyo kuna wazazi waliokuwa wanaumwa na lile wakaamua kuamua, na kwa bahati nzuri wakaamulika kwa muda ule pale. Lakini vijana ndo vijana, watoto ndo watoto. Kwa bahati mbaya sana ugomvi ulikaa kwa siku ya pili wakaurejea tena, ambapo ilikuwa ni siku ya jana. Jana waliamua kukutana tena. Kwa bahati mbaya sana mmoja alikuwa tayari alishajipanga kwa silaha ya jadi ambacho ni kisu, inasemekana alimchoma mwenzake cha mgongo.
Na ndio hapo ikabidi tena kukimbizana hospitali. Kwa kweli yule kijana alipata maumivu ya kutosha inaonekana, na alivuja damu nyingi kiasi ya kwamba ndo mpaka sasa hivi yupo Mnazi Mmoja. Na huyu mtuhumiwa mwingine ambaye anaitwa Nasoro Abdallah Ali, ambaye ndo alofanya tukio la kumchoma mwenzake kisu, yupo kituo cha polisi mpaka sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi, yuko pale. Nimeenda kumhakiki na bahati nzuri nimemkuta. Wito wangu kwa vijana kwamba waache na mfumo wa kutumia silaha za jadi, kwani ile silaha ni kitu ambalo kwa kitu mbaya sana. Niwaambie na wazazi. Wazazi, ukweli ni kwamba tuwe makini na watoto wetu na tuwakanye sana, kutokana na kwamba vijana wetu sasa hivi wamekuwa katika watu ambao kwa sijui tuseme mabangi au vipi, kwa sababu mtu aone kwamba labda achukue silaha ama mkwaju, silaha yenyewe mkwaju, lakini wanaamua kuchukua visu, mapanga. Na mimi niseme ukweli hasa, mimi ninapomkuta kijana yeyote na kisu, kiwembe, shazia ama panga usiku ninapofanya kazi zangu za doria, basi nakuwa simuachi, kwa sababu najua wazi kwamba mfumo walionao vijana kwa waliokuwa wameshadata kwa ulimwengu wa leo, basi nakuwa wanazitumia hizo silaha ambazo kwa sisi kama wasimamizi hatuko tayari nazo kuziona kwamba zinatumika.